Nipatie mtoto yangu. Ruto, nimekwambia unipatie mtoto yangu. Si
Approved. Now you can imagine I've decided to come and help her. And also me myself, I'm sick. We also have other patients. There are people who could not walk. We have walked all the way from Kenyatta Hospital. Miguu.
And the truth is about Social Health Authority, SHA.
Nchi yoyote ambayo haiwezi kuangalia wagonjwa wake, nchi yoyote ambayo
SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not.
That system will not be paid for by the government of Kenya.
Do you think that SHA is working?
And the truth is about Social Health Authority, SHA.
Hii SHA inafanya kazi kweli? Wakenya wengi wakiwa wamelalamika ati SHA haifanyi kazi, na ni ukweli hiyo SHA yenyewe haifanyi kazi.
Nchi yoyote ambayo haiwezi kuangalia wagonjwa wake, nchi yoyote ambayo haina utaratibu wa namna ya kushughulikia wagonjwa, sio nchi kweli. Na hiyo lazima iwe ni aibu kwa uongozi wowote. When your health care system is not right, you cannot call yourself a nation. If you cannot take care of the least of the society, then what are you there for?
Haya, acha tuangalie hii video hapa kidogo yenye rais anasema kwamba hiyo mambo na hiyo SHA.
They are going to make sure that that system will not be paid for by the government of Kenya. It will be a fee for service facility that will make sure that we protect citizens' contribution. The people who are complaining are the fellows who have been stealing from us. They don't want a technology system that works because they want to continue stealing from us. I want to tell them the stealing is over, my friends.
Swali langu kuu ni hili, nani huyo anaiba? Ukifikiria vizuri, Ruto ndio mwizi anayeiba hizo pesa za SHA
Sema, toboa, toboa.
ambazo anataka ziingie kwa kaunti yake akiretire ama kama atakuwa in a one term president,
Sasa Kasongo ni kaogo, si ni kaogo.
akienda nyumbani aende kuzitumika.
Unajua Ruto ni mkora tu.
Obvious, President Ruto is a liar, 24/7 liar. Sasa nataka tuangalie hii video ingine hapa tusikie nayo mambo na SHA, na huyu jamani kama alikuwa anajaribu kusema kitu fulani hapa cha ukweli. So
Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is alright. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector, lakini kutatua sio kutoroka na kusimama kwa jukwaa na kutoa sarakasi. Hapana, let us find solutions.
kweli hata kama kwa serikali lazima tuambie tu ukweli, SHA is not working correctly.
Saa hizi.
So kama huyu mama hapa alienda hadi kwa bodi ya SHA akata shida huko.
Approved. Now you can imagine I've decided to come and help her. And also me myself, I'm sick. We also have other patients. There are people who could not walk. We have walked all the way from Kenyatta Hospital. Miguu mpaka huku. Na tumeteremka huko in hiyo NHIF building. Nothing was done. We are not helped. So when we come here, we are coming here as Kenyans and we are asking for whoever is approving or whoever, whatever is happening. Can you talk the truth? And that is all I'm requesting as a Kenyan. But when you pay, pesa inaingia. I paid, inaingia. Lakini when it comes to approval, hakuna. Please leave me alone for 2 minutes. Let me cry with this mother. And he knows as he was there. And this, we are outside there waiting the gate. We are at the gate waiting. 20 patients. We have walked all the way from Kenyatta Hospital, coming here for treatment. From last week, Wednesday, the systems are not working. And I have come here to protest, to say that they are not working. There are patients in the ward who have been discharged and they have not been treated. This man has a child. Come sit here. He has come all the way from Kibwezi. Come and sit here. His child has swollen at a coin. From yesterday, he has been waiting for the SHA to work. It is not working.
We have ladies, please, if you want, you can come and join us down there. We have patients who are sitting out there waiting for that SHA, and it is not working. They are not approving. We have walked all the way to NHIF. We have been told that they are unable to access the portal. We have been in Kenyatta waiting for that portal to open, and it is not opening, it is not working. Please be aware, it is not working.
Hii kitu huwa najiuliza, kama huyu mama alienda kulalamika hivi, na vipi kuhusu huyu mama mwingine hapa?
Ruto, nipatie mtoto yangu. Ruto, nimekwambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja State House mguu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipige risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako wanakula. Watu wanahangaika. Let me talk the truth. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagine kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I need that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. Ruto, utatoa hao watoto.
SHA haifanyi kazi wa Kenya. Kaa mtaamini, na bado kaa 2027 obvious Ruto ataiba kura, but
Nimelaumiwa mara nyingi sana.
I want to leave this country and just go somewhere else. They procured a system and procedurally. First and procedurally, they procured a system for 104 billion. And when you think of what it is that they are calling a system, because hakuna kitu imechange, by the way, it's just something, a system, 104 billion. I don't think people understand what 104 billion is.
No.
That's what they used to procure the system. And this system, when you look at NHIF, I've always told people, the only thing me I see is this snake and the S. It was the same thing. It cost just a lot of money to change and put a S in front of NHIF so that it becomes SHIF. But it's not 104 billion is what they spent.
It cost Kibaki's government 32 billion to build the Thika superhighway.
Yes.
These are three.
Three Thika superhighways in something software that we cannot touch. I think we should just disband the country and all go home.